Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualika kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni operation maalum kusaka wauaji albino. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mpango agemea wachimbaji wadogo kunyang'anywa leseni, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TASAF sasa kusaidia kaya zinazosimamiwa na watoto, pia wamo walemavu wanawake, habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Wabunge wataka mfuko wa fidia bei za mazao, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Chalamila kusafisha wapiga ramli da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali yaonya wezi kwenye matukio ya ajali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Rais Guinea Bissau aja kwa ziara ya siku 3, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Nzunda kuagwa da leo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji wenye ualbino, serikali yajitia kitanzi upya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri mkuu ataja mkakati maagizo kuwalinda wenye ualbino nchi nzima, wadau waibuka na mitazamo tofauti. Gazeti hili likiandika nukuu ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisema, nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wa dini tuungane pamoja kupambana na mauaji haya ya watu wasiokuwa na hatia hata kidogo. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sababu polisi kumkomalia Dr. Nawanda, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jeshi la polisi linaendelea kumshikilia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda anayedaiwa kumlawiti mwanafunzi wa chuo jijini Mwanza. Hata hivyo, taarifa zilizopo ni kuwa wakili wake amefungua kesi akipinga hatua ya mteja wake kushikiliwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. DC Ubungo apewa notisi kudaiwa shilingi bilioni 36. Ni madai ya kashfa koti ya ndani isivyo halali wanaodaiwa makahaba. Chalamila ajitosa kumtetea, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri apokewa na mabango ya kudai maji da, wakati serikali ikitangaza kujenga mradi wa maji wa bilioni 18. Wananchi wa mtaa wa Msumi kata ya Mbezi wamekataa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maandamano kupinga kodi mpya Kenya yashika kasi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kikwete afunguka, azima Rais Samia amemfunika, ni kwa kupeleka fedha nyingi za maendeleo kwenye halmashauri kuzidi kipindi cha uongozi wake. TANESCO nao watekeleza maelekezo yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Guinea Bissau kuanza ziara siku 3 nchini leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. RC Chalamila atangaza msako wa ganga wa jadi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. MRC madisi wakabidhiwa jukumu ulinzi wa wenye ualbino nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi wa dini wapewa maelekezo chaguzi zijazo. Habari katika ukurasa wa 4. Mkakati kuhakikisha usalama ubora wa vyakula vya mifugo. Habari katika ukurasa wa 8. Watu 34 wamekufa nchini India baada ya kunywa pombe yenye sumu. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia hafanani na viongozi wengine wanaogopa vyombo vya habari. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji wenye ualbino. Waziri mkuu atangaza vita rasmi operation maalum kila halmashauri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mbowe Lissu kunguruma jukwaa moja Wiki tatu wakitumia helikopta. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Joto la ua wa mahujaji 900 kati yao 800 kutoka Misri. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mwili wa rasi Kilimanjaro wagwa Umi ainisha upekee. Habari katika ukurasa wa 3. Rais wa Guinea Bissau kuzuru nchini siku tatu kutembelea SGR. Habari katika ukurasa wa 5. Kipindupindu cha ua wawili Lupaso Masasi. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele habari za michezo limeandika Juventus Lazio wamuania Greenwood. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika bodi ya ligi kuu kuja na dawa wamiliki timu zaidi ya mbili. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, mila potofu za asili wajane wakabiliwa na unyanyapaa kunyimwa haki zao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa awapa kazi mara sima DC ulinzi wa albino. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuviimarisha vivutio vya utalii Soranga. Habari katika ukurasa wa pili. Rais wa Guinea Bissau kufanya ziara Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3. NATO ya kerwa ushirikiano wa Korea. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji dhidi ya watu wenye ualbino. Serikali yatangaza operation maalum kuhusisha vyombo vya usalama, lengo ni kutokomeza mtandao mzima. Viongozi wa dini, kimila na waganga tiba asilia wapewa maagizo mazito. Habari ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango akemea utoroshaji madini. Habari katika ukurasa wa 3. Uuza vinywaji feki wasakwa Kinondoni. Habari katika ukurasa wa 3. Mamia kumuaga Dr. Nzunda. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili. Uhuru limeandika wanaodaiwa tozo maegesho ya magari kusakwa kila kona. Wadau wa habari wasisitiza umuhimu mafunzo kwa waandishi wa habari. Habari katika ukurasa wa 5. Wabunge wampongeza Rais Dr. Samia ongezeko la bajeti. Habari katika ukurasa wa 4. DC Chemba atoa maagizo kwa utendaji wa vijiji. Habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na viongozi wa chama cha watu wenye ualbino katika ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu Mlimani jijini Dodoma. Wa pili kulia ni waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na wenye ulemavu Deogratius Ndejembi, na watatu kulia ni naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Umi Ndereinanga. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kambi mpya Yanga noma. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Gazeti hili kiandika Kaizer Chiefs dhidi ya Yanga, mchezo wa kirafiki utakaopigwa Afrika ya Kusini. Gazeti hili limeandika kesi za FIFA, shida ipo hapa, milioni 50 kama mchezaji anatakiwa kulipwa milioni 50 kwa miaka miwili. Mara nyingi fedha hizi gawanywa mara mbili, anaposaini hupewa milioni 25 na zinazobaki anatakiwa kupewa mwaka wa mwisho wa mkataba wake. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Luis avunja ukimya Simba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Euro leo Ijumaa ni Holanzi dhidi ya Ufaransa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo huu utapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya zindiko inayopatikana kwenye ukurasa wa 16 ikiwa ni sehemu ya pili. Wakali wa kutupia pointi 3 kikapu, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Ndumbaro avibana vyama ukaguzi hesabu za fedha. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ameviagiza vyama vyote vya michezo nchini viwasilishe hesabu za fedha zilizokaguliwa Baraza la Michezo la Taifa BMT ndani ya miezi mitatu kuanzia sasa kama sheria ya uanzishaji wa vyama hivyo inavyoelekeza. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yapaa ubora wa viwango FIFA, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania imepanda kwa nafasi 5 kwenye ubora wa viwango vilivyotolewa na shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Ushindi wa bao 1-0 wa Taifa Stars kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola, Zambia, umeipaisha Tanzania kwenye ubora wa viwango vya FIFA. Gazeti hili limeandika Miquissone afunga vioo soka la Tanzania. Luis Miquissone amesema safari yake katika soka la Tanzania imefika mwisho baada ya kumaliza mkataba wake na Simba. Habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba Euro 2024, leo ni Slovakia dhidi ya Ukraine, mchezo utapigwa saa 10 kamili usiku. Poland na Austria, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Uholanzi dhidi ya Ufaransa, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Slovenia yaishindwa kuishusha England, habari katika ukurasa wa 23. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika bodi ya ligi kuu kuja na dawa wamiliki wa timu zaidi ya mbili, pia kupiga stop tabia za klabu kuhama makazi na umiliki ndani ya msimu mmoja, habari katika ukurasa wa 23. Simba yanika sababu kumwacha Luis Miquissone, Kennedy Juma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Bruno Guimaraes anukia Arsenal, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.